Nini unafikiria inatesa vijana sana?
Mapresha za area. Kuangalia mokoro pale hivyo anahangaika na yeye ndo tegemeo. Inabidi tu masaa ingine unaingia pale hivyo orosho 1 2 3 narudi na rada. Mi nilikuwa na stress, mokoro pale hivyo ako msick. Ndugu mkubwa ashughuliki. Niko na ndugu mdogo nafaa nammentor pia ameanza kupotea njia na mokoro ananitegemea. Shule imedunju imelandi. Masaa ingine mokoro anakosa rent. Landi anadhigidha huko pande inengi. Single mother bado masaa ingine anakusomea anakuambia unaona vijana wengine huku nje wenye wanajituma. Wewe unashindwa sasa utajituma pande gani? Hakuna wera. Kwanza wenye wanaandika na wera wakuone kwanza wewe ni mnare, hawezi kupea wera. Ataona wewe utaenda kuchaia sere zake. Sasa anakuchuja hadi before ufike hadi kwa gate.
Kwani vijana wadogo age yenyu wanachanganikiwa, ni shida ni nini?
Shida ni hii, hao vijana wadogo wanashikana na hii na hawa maboi wa bigi. Sasa hawa maboi wa bigi ndio wanapeleka wale wadogo kutumia hizo madra. Unapata huyu boy mdogo anaenda anatumwa leo, anatumwa ngwai, kesho anatumwa. Sasa hiyo siku ingine pia ataenda asikizie, asikie venye unasikia, na akianza hivyo ashakuwa addicted.
Ngwai ni kaa yuko na akili tu yake pasi. Unaona ngwai unajenganga mavitu, unaanza kuimagine vitu zenye hadi huwezi fanya. Unaanza kuimagine uko na esto yako huko. Na sasa hiyo unafaa unapata kirumadi ya lunch, hauna, unaanza kukreki. Ni mbaya, ni nare. Watu wanachizi, dress fiti.
Resi poa. Kwanza kama mimi kasi sikukuwa nimeziacha. Nilikuwa nakaa ufala sana. You know venye ulini advice kutoka ile day. Ile day nilikuwa kajaba. Kutoka hiyo day sijai kanini, sijai kula. Hiyo leo vijana wakuje church juu wenyewe. Hii church penye imetutoa si rahisi. Ukikuja tu church huwezi jajiwa, unakaa fine na unabadilika. Kwanza kama mimi nilibadilika, nilichorea mastim nini nini. Sasa hadi ukiniangalia mimi ni church boy.
Mi nilishtuka kwanza, niliitwa na Jimmy. Jimmy ananiambia wewe kuja kanisa. Mi nashindwa Jimmy ananiambia niende kanisa. Na Jimmy tu zoza na yeye pale hivyo. Jimmy ananitianga ma Jimmy, ai Jimmy hunitia rada, lakini iwezi kuwa rada mbaya kani Jimmy amenitaja. Alinikuta zabe. Mi nikatokea, nikakam nikaona pasi ana make sense. Anaongea tu vitu reality. Akufichi, anabanja tu kama mzee wako. Nimeanza kuona drugs si the way. Madre si usifuate hiyo njia ya madre. Alafu bado Yesu ndo anaokoa.
Amen.
Yesu ndo anaokoa. Yesu ndo rada. Wewe tokea tu, Yesu ndo rada. Wale wanareteo wenye wako pale hivyo njei. Mtoke tu ina di area pale hivi, hapa hivi ni kanisa. Kwa kanisa man kuna rada. Tokeni tu na sabugda atawabadilisha.
The church is for sinners. So ukiwa pale nje and you feel like you are sinner, Jesus was a friend of sinners. Please come to church, utameet Jesus and you shall be never be a sinner again. Kona hii church juu yako, kunja hapa na utabadilika. So wewe ambao unanisikia na unasikia ni kama uko kwa pombe sana, unasikia ni kama uko kwa umalaya sana, unasikia ni kama uko kwa street sana ama kwa crime sana, please kuja kwa hii church. Tuko hapa juu yako, tukusaidie, tukuombee, tukuguide na utaweza kuovercome hiyo maisha na utaweza kuwa mtu ambaye ni wa kuheshimika kwa community na utaweza kufanyika kile Mungu alikuita ufanyike, na utatoka kwa hiyo shape ya hii dunia ya drugs, ya pombe, ya crime, ya prostitution, na utachukua shape ya Yesu and your life shall never be the same again.